Na Meru. Lewa, hifadhi hii ya mbuga ya wanyama ya Lewa ni moja kati ya hifadhi ambazo zinapakana na kaunti tatu, Laikipia, Meru na Isiolo. Lakini niliko kwa sasa ni eneo la Meru ambapo ni makao makuu ya hifadhi hii ya mbuga ya wanyama. Niko hapa kwa ajili ya mbio za Lewa Marathon ambazo zinatarajiwa kuanza siku ya Jumamosi. Tayari wanariadha wameanza kuwasili hapa, ambao jioni jioni hivi nimeona wameanza kuwasili, lakini ndio mafao ya michezo kwamba watakuja, pesa ambazo zitachangishwa hapa zitasaidia sana katika miradi ya jamii ambayo inaendelea. Lakini kwa wakati huo ama kwa kituo hicho ni kwamba kuna mwenzangu Hassan Jumaa yupo upande mwingine Naivasha, ambapo mashindano ya mbio ya magari ama ukipenda Safari Rally zinatarajiwa kuanza rasmi kesho. Manake hii leo ilikuwa ni ile shakedown katika eneo la Kasarani ambapo nimeona Takamoto anafanya mambo. Hassan Jumaa, kama unanipata, Takamoto amefanya nini?
Ni kweli Jeff Mogire mwenzangu, upande huo uko mbali sana manake mbio hizo mashindano hayo ya leo. Ni kweli niko katika mji huu wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru, haswa chuo cha mafunzo cha KWS. Dhamira moja tu kilichonileta hapa kupiga lundi kutoka Nairobi hadi hapa ni mbio za awamu ya mwaka huu, mbio ambazo zimeingia awamu ya 70, mbio za magari ambazo tangia kuanzishwa kwake mbio maalum ni awamu ya tatu. Kwa hivyo nipo katika chuo hiki na hii leo kama ulivyodokeza mwenzangu Jeff Mogeni kwamba leo ni kama utangulizi tu, staftahi tu ya mbio hizi za magari, lakini hapo kesho ndio kivumbi chenyewe kitatifuka. Lakini hii leo mbio hizi zilianzishwa rasmi na naibu rais kule jijini Nairobi, kaunti ya Nairobi, katika bustani ya Uhuru. Manake hapo ndio madereva magari walitangamana na naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo aliyefungua sasa awamu mwaka huu mbio hizi rasmi. Baada ya hapo mbio hizi zikaelekea kile ambacho lugha ya King'eng'e nasema ni special stage, yani kitengo, eneo maalum katika uwanja ule wa Kasarani, ambapo kulikuwa na mashindano manake yalianza leo ambapo dereva Ott Tänak ambaye anamudu gari aina ya Ford M-Sport alikuwa kwanza. Dereva huyu ni wa nchi ya Ufini. Aliwapika wenzake kwa muda wa dakika 3 sekunde 14.3. Kwa hivyo kwa sasa Ott Tänak ndio moto wa kuotea mbali, akifuatwa kwa karibu sana na Sébastien Ogier ambaye anamudu timu hii ya Toyota Gazoo kwa muda wa dakika 3 sekunde 14.4. Alafu nafasi ya tatu ni bingwa huyu mtetezi ambaye ni Kalle Rovanpera pia akimudu akiendesha na timu hii ya Toyota Gazoo kwa muda wa dakika 3 sekunde 16.7. Yeye anamudu ama anaendeshea nchi ile ya Ufini. Nafasi ya nne ni Thierry Neuville na timu hii ya Hyundai. Najua Wakenya wenzangu wamesema mimi hii gari bwana ni gari aina ya Hyundai. Si Hyundai bwana. Wengine wetu ambao tumeenda kule Korea Kusini ni gari aina ya Hyundai. Alafu Elfyn Evans katika nafasi ya tano. Mkenya wa kwanza alikuwa ni nafasi ya 17 Carl Flash Tundo akimudu gari aina ya Skoda kwa muda wa dakika 3 sekunde 35.9, huku Virani akiwa katika nafasi ya 20. Sasa angalia hapa nilipo kazi ni rahisi sana. Hebu nitupe kitabu changu hapa chini. Hili eneo bwana, dereva akiingia hivi wanaingia eneo hilo la media interview, yani hapa anapigwa mahojiano, mambo yalikuwaje, kivumbi kilikuwaje, upinzani ulikuwaje, ndio hapo ndio sasa ndio unaona gari kama hili. Baada ya mahojiano na wanahabari wanaondoka aste aste. Kwa hivyo mmoja baada ya wengine wanaondoka hapo eneo la mahojiano. Kutoka hapa wanaelekea upande huu ambapo mpiga picha wangu Jackie Bet, magari yote ya mbio za magari yanaegeshwa hapo. Ukiona magari yote yako pale maeneo haya, ndio wasikia sauti hiyo, magari yote yanaegeshwa pale. Kwa hivyo baada ya mahojiano hapo unaona pale pa weighing scale, yani pimo pimo uzani, mambo yakiwa kwaje. Utaniwa radhi kama kuna kelele kelele, maana ni mlio huo wa Wa mashine zilizopo hapo katika eneo hili la Naivasha. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuna jamaa hapa ambaye anaitwa Fondo Nzovu. Sasa Fondo Nzovu, ona chumba cha habari kule Nairobi, chumba cha habari. Mkuu wa nani? Huwa ni Bwana Rapuro, Tanui, Kizito na Mulanda. Sasa hapa katika chumba hapa katika mbio za magari tuna chumba chetu cha habari bwana, ona. Sasa mkuu hapa, msema kweli hapa mwenyewe mwenyewe ni huyu bwana anaitwa Nzovu. Huyu ndio akisema sana hauingii bwana. Nilipatiwa kadi changu hapa, kwa hivyo na ruksa bro, nasubiri nini ukanda bwana.
Utapata ukanda, usiwe na wasiwasi.
Nitapata bro.
Sawa, utapata ukanda.
Shughuli leo imeendaje kwanza?
Shughuli ya leo imeenda vizuri. Leo unavyojua upande huu wa Naivasha huwa kumenyamaza kidogo. Shughuli nyingi zinafanyika kule Nairobi, maana leo ndo kulikuwa kunaanzishwa rasmi, magari yanaondokea kule Nairobi yanakuja huku, lakini kuanzia kesho huku shughuli zinachacha kichaa. Lakini kwa leo kulikuwa kumetulia kidogo.
Ni awamu ya tatu tangia mashindano haya kuanzishwa rasmi, yani maalum yale. Sijui awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo yakoje? Upinzani upo ama kidogo kumetulia tulia hivi?
Upinzani upo, maana unajua hakuna kizuri kinachokosa upinzani. Kwa hiyo lazima kuna watu ambao watakuja wakiangalia wanasema mbona hii iko hivi na mbona hii iko hivi, lakini kazi inajieleza yenyewe, kazi inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo tunashukuru mambo mazuri, serikali inazidi kutufadhili na wafadhili wengine wenza ambao wamejileta juu, na wengine tunatumainia kwamba mwaka ujao wataongezeka zaidi. Naam.
Fondo, hivi wewe kazi yako nini haswa? Ama tuende chumba cha habari? Kazi yako nini haswa?
Twende chumba cha habari. Kazi yangu haswa ni kuwafanyia nyinyi kazi, kuwatengezea sehemu ambayo mnaweza mkaja mkafanyia kazi sawa ama sawia na kule ofisini mnakokaa. Yaani wewe ukija hapa Hassan Jumaa unakuta kwamba kuna nafasi umetengewa meza yako, umetengewa kiti chako, kuna jumba limetengwa kwa wanahabari peke yake, wanaweza kupeperusha habari zao kutoka pale. Basi ndio kazi yangu kuwatayarishia nyinyi. Mimi ni mfanyekazi.
Usalama ukoje? Hujazungumzia usalama bro, labda nitashindwa kulala huku bwana. Usalama ukoje bro?
Usalama ni wa hali ya juu, yaani hapa kila kitu kiko imara, hakuja kuwa na incident yoyote ambayo imetokea tangia tuwe hapa kuanzia kama Jumamosi hivi. Mambo yako sawa, usalama umeimarishwa vizuri sana. Rais mwenyewe mlimuona jana alikuwa huku akaweza kuendeshwa kwenye gari la safari. Sijui kama atarudia tena, lakini alienjoy kuonyesha usalama.
Aliulizwa, kaulizwa bwana rais, bwana aisema vipi utakimbia tena? Asema akatulia akasema sirudi tena.
Unajua kwa saa hiyo bado mwili unatetemeka, akasema arudi tena, lakini akishatulia ile excitement anaosikia anasema mwaka ujao labda atarudia tena, aseme ngoja tujaribu mara ya pili.
Haya. Mwenzangu Jack Bet, niruhusu niiname chini nichukue kitabu changu alafu tuende chumba cha habari tuangalie mambo yako yakoje katika chumba cha habari. Huku nikizungumza pia na Nzovu, manake najua leo ako busy kweli. Huyu hatutamwacha hatolala leo. Tuzungumze pia kuhusiana na eneo hili. Je, kuna mabadiliko yoyote ikilinganishwa na mashindano hayo mawili ya awali, pengine mwaka jana na juzi?
Kuna mabadiliko kidogo, maana kwanza hapa tulipo mwaka juzi na mwaka jana palikuwa panajulikana kama KWS Training Institute. Sasa hivi I think wakapandishwa cheo kidogo, sasa inaitwa Wildlife Research and Training Institute. Kwa hiyo wamepanda kidogo kingazi. Kuna mijengo mipya ambayo imejengwa, kwa hivyo kuna shughuli ambazo tumezisongeza songeza kidogo, hazipo mahali ambapo kawaida tungekuwepo. Lakini yote ni katika hali ya maendeleo, maana kwao kwenye TC ni maendeleo, wakijenga wakijiendeleza wanakuwa wako sawa.
Haya, kuna maeneo gani na gani na gani huku namwangalia mpiga picha wangu Jackie Bet, sitaki agonge na vyuma huko nyuma. Kuna maeneo gani na gani na gani huku kando na pengine chumba cha habari kile media center, kuna maeneo gani na gani na gani?
Kando na chumba cha habari kuna scrutineering upande huu ambapo ndo kabla magari hayajakwenda kwenye kiwanja kule, wanapitia hapa, yanaangaliwa kwenye, yanapimwa kelele, yanapimwa mashini zao, kama mtu ameweza kuongeza kitu kinapunguzwa ama kinatolewa.
ama anaambiwa nenda ukarekebishe kitu fulani kwenye standards ambazo zimewekwa na FIA na WRC. Ndio hapa kwenye scrutineering. Hao ndio wako karibu sana na sisi wanahabari. Naam.
Naam, awamu ya mwanzo hapa Kenya tulipopatiwa uwenyeji huu, mbio hizi zilitawaliwa na mgeni. Mwaka jana mbio zikatawaliwa na Kalle Rovanpera huyu kutoka nchi ya Ufini, anaendeshea timu ya Toyota Gazoo. Kizungumza zungumza na madereva wa Kenya, sijui mwaka huu unaonaje?
Wanajaribu, lakini lazima tutilie maanani kwamba kuna vitengo vitatu, kuna WRC1, WRC2 na WRC3. Madereva wa Kenya wengi wako kwenye WRC3. Wanajitahidi. Kuna kundi la vijana watatu ambao wanafadhiliwa na wafadhili wawili wakuu na wanajulikana kama Safari Rally Junior, WRC Junior Stars. Wao wanajimudu na matumaini yetu kwamba wameweza kuweka timings nzuri sana mwaka jana na mwaka huu. Matumaini yetu kwamba watapanda kiasi cha kuwa wataweza kupanda kwenye WRC2 na maybe in future tutaweza kuwaona wakipepea kwenye WRC1. Magari yale ni tofauti, ya WRC1 ni tofauti, ya WRC2 ni tofauti na ya WRC3 ni pia ni tofauti. Nguvu zao pia ni tofauti. Ndio maana kwa hiyo hatuwezi kuwalinganisha kabisa na kina Kalle Rovanpera na wale wengine, ila wanatia bidii.
Tuingie katika chumba hiki cha habari cha WRC, utueleze tu kidushu tu hapa kunafanyika fanyika nini na baada hapo kuna kwa kwaje, au sio? Kutoka tu hapa tu eh?
Hapa panakaa wanahabari, kuna sehemu imetengwa ya kufanya press conferences, lakini haswa ni sehemu ambayo wanakaa wanafanya kazi yao kwa utulivu. Internet ipo kwenye speeds za 500 Mbps. Kwa hiyo wanaweza wakapeperusha hewani bila wasiwasi, wanatuma stori zao kutoka hapa, wapiga picha wakienda viwanjani kule, wakirudi wanaweza kupeperusha picha zao kutokea hapa kwenda kwenye nyumba zao za habari, na kesho tunaziona magazetini na kwenye mitandao. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kazi, hii ni ofisi kama unavyoona, imepangwa vizuri, inang'aa, na wanahabari unavyoona wanafanya kazi yao pole pole, taratibu.
Fondo, kumalizia malizia tu wale ambao pengine hawajafika katika mji huu wa Naivasha watarajie nini? Maanake bado kuna utulivu, kumetulia, lakini najua kutoka kesho hapo wajua wanasema Vasha things, Vasha things, Vasha things, sijui watarajie nini?
Sasa wale ambao hawajafika Naivasha ama hawajapanga kufika Naivasha, yani ni kosa uchekwe, maana hapa kuanzia kesho ni kizaazaa, kuna nyumba hazipatikani, sehemu zitakuwa zimejaa, na tunawaita Wakenya wote waje washuhudie, wawashangilie, na zaidi wawashangilie Wakenya wenzao, ili nao wape motisha ya kufanya vizuri. Lakini kama hujafika Naivasha, yani kosa uchekwe.
Naam, ni Fondo Nzovu ambaye ndio mkuu hapa wa chumba hiki cha wanahabari, sisi ambao tupo katika mji huu wa Naivasha. Naam, awali katika utangulizi wangu nilidokeza kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ndiye alifungua awamu ya mwaka huu mbio hizi za magari ambazo awamu hii ni ya 70. Tusikie uhondo, mambo yalikuwa kuaje, walisemaje, ahadi na matarajio pia ya serikali.
The Safari Rally is a part of the very proud Kenyan heritage. We've been doing this for 70 years. Well, this year, the World Rally Championship celebrates 20 years. The Safari Rally celebrates 70 years. So the Safari is actually 20 years older than the WRC. That is how deeply ingrained in the Kenyan heritage the Safari Rally is. And to celebrate this special heritage, Your Excellency, there are a number of things that we have done as government. Number one, for the first time ever, we brought together all the legends of rallying, the men and women who have written this 70-year history. And we celebrated them, we had dinner together, and we gave them memorabilia to walk down memory lane of these 70 years. Number two, Your Excellency, His Excellency the President took the opportunity of flagging off the 70th anniversary celebrations to launch the first ever rallying school in Kenya.
And Your Excellency, now, and I want to acknowledge the support of CFAO, formerly Toyota, who have donated 3 cars that will be used to initiate this rallying school as part of the Kenya Academy of Sports. Number 3, this year also, government is sponsoring 5 all-women crews to participate in this rally as part of this celebration.
Last year, the Safari Rally signed a deal with WRC promoter to keep our event in the World Rally Championship until at least the year 2026. We are committed to keeping it on the calendar for eternity. That is why today the government remains the principal sponsor of WRC Safari Rally, which we celebrate as a rich Kenyan heritage. This year, our administration has voted a considerable sum as principal sponsor of the 2024 WRC Safari Rally. A few days ago, we hosted legends of the Safari Rally to dinner to appreciate their contribution to the success of this heritage over the years. President William Ruto restates the government's commitment to keeping the Safari Rally on the Global World Rally Championship calendar. This is through financial and technical support for the event to remain the toughest and the most exciting round of the World Rally Championship. The WRC Safari Rally continues to be an important marketer of Kenyans' various tourist and cultural attractions. This is contributing immensely to about 6 billion pumped into the Kenyan economy annually through the rally's ecosystems.
Naam, bado tupo hapa na najiunga basi na Talanta Chipuka. Huyu dereva Makre Kimathi bwana ni jina tajika hapa nchini, ameshamiri shamiri na anawakilisha Kenya katika mbio hizi za WRC Safari. Kimathi, mbio zimeanza bwana, mambo yalikuwaje leo?
Mambo yalikuwa shwari sana, niko na furahi sana because tumeanza hii mwendo wa Kasarani, ilikuwa sawa sana bila tatizo lolote, na tunangojea kesho tuone safari ya vile itakuwa.
Wewe wapeperusha Kenya bendera bwana, kila mtu anakuangazia bwana, Makre Kimathi, Makre Kimathi, Makre Kimathi. Sasa una uzoefu sasa, sio talanta chipuka tena, una uzoefu saizi una ule uzoefu, sijui tutarajie nini kutoka hapo kesho pengine?
Kesho basi nitatarajia nataka kumaliza vizuri kwa hiyo mkondo wa Friday, lakini kuna masection ambayo ziko na tatizo kidogo kidogo kama Kedong. Ile section ni kali sana. Nitajaribu sana kwenda tu kwa mwendo wa polepole ili kuweza kuja kugauge vile madereva wengine ambavyo vile wanaenda, lakini tunavyojua hii ni safari, so lazima uende kwa mwendo wa polepole ili uweze kumaliza. Ukienda kwa mwendo wa kasi sana utatoka sana, utatoka haraka sana na itakuwa Wakenya watafurahia. So kesho nitajaribu kujipace vizuri ili niweze kumaliza na position nzuri.
Mwisho kabisa, ukiangalia mbio hizi tangia ziletwe hapa nchini rasmi, wageni wamezitoa sana, wameshamiri sana. Sijui nyinyi wa Kenya ambao tunasherehekea, tunapungia mkono, tunashabikia, sijui mmejifunza nini katika awamu hizi za awali awali?
Lakini kulingana na vile madereva wa ng'ambo wanavyokuja wanatupatia yani masomo ama elimu ambavyo hatukuweza kupata hapa nchini Kenya. Kulingana kwa vile kwa miaka mingi tumekuwa na kina Carl Tundo, kina Ian Duncan na kina Maliros na madereva shupavu kweli India kwa ni kibinafsi. Lakini unavyopata kama bingwa wa dunia Sebastian Ogier, Kalle Rovanpera, akina Thierry Neuville wanaweza yani wanakupatia motisha ili uweze kujiendeleza hata kujielimisha hata zaidi ili kujiimprove kama dereva, ukuwe hata shupavu hata kujilinganisha na wao. So kwa binafsi nasema ni hongera, asanti sana, wametuelimisha na hata mimi kibinafsi wameniweza hata mimi kujaza kujiimprove hata kama dereva. Yeah.
Asante sana, kila laheri bro. All the best eh?
Asante.
Ni Makre Kimathi huyo ambaye anasema kwamba Yupo tayari kutetea hadhi ya Kenya katika mashindano awamu ya mwaka huu. Bro, kwema, mambo yalikuwaje leo?
Alikuwa sawa. Naona McRae alikuwa na upper hand leo. Tuka kidogo mistake tulichukua, tuka spin, we lost around 10 seconds, lakini sawa tu. 4.9 kilometers, rally hata haijaanza. So ni sawa.
Mmemwambia McRae rally hata haijaanza.
Anajua hiyo, anajua hiyo.
Anakupungia mkono anasema bro, wewe wewe. Mmejifunza nini kutoka kwa madereva hawa wageni wa kigeni hawa?
No, just sahi, ni mapema sana. Hata imeanza tu, tuko fresh, so ni kuendelea tu sasa. Just to push on.
Mwisho kabisa bro, mashabiki shakiki wa Kenya kesho watajimwaya mwaya sana hapa Naivasha, na bila shaka watakuwa wanashabikia nyinyi wa Kenya. Mnawaambia nini nyinyi?
Mufike salama, mkunywe salama. Na pia mtu support. Tumeshukuru sana Safaricom, wametusaidia sana and I mean, rally ni the rally is yours, so enjoy it, watch it, embrace it, and let's bring the spirit of rally back.
Let's bring the spirit of rally back. Ni madereva wa Kenya ambao wanapeperusha bendera ya Kenya katika awamu ya mwaka huu mbio za WRC Safari. Mpenzi mtazamaji, twapumua kidogo, lakini kukumbusha tu kwamba mwenzangu Jeff Mogire amekita kambi, anaangazia mashindano yale ya leo, lakini kama alivyokuambia mwenzangu Fondo, hiki ni chumba chetu cha habari. Ndio unaona wanahabari wenzangu wanaandaandaa makala tofauti tofauti ya vyombo vyao vya habari. Mimi ni wako Hassan Juma.